Habari mtazamaji wa Kasaco Media, karibu katika meza ya magazeti upate kusikia magazeti yaliyotufikia mezani kwetu leo ikiwa ni Disemba 3 mwaka wa 2025. Tukianza na gazeti la Majira lenyewe linasema Samia, Tanzania ni huru, hatukubali kuingiliwa. Tanzania ni huru, hatukubali kuingiliwa. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito inasema TCU yasitisha udahili shahada ya kwanza udaktari. Kwa undani wa story hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Majira inasema Rais Samia, hatujapuuza maneno ushauri. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Tukiachana na gazeti la Majira, tukiangalia gazeti linaloitwa Uelekeo lenyewe linasema Dr. Samia aonya vurugu, asema Tanzania haiwezi kuamrishwa. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uelekeo. Lakini story picha tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza jana na wazee jijini Dar es Salaam. Lakini story nyingine inasema wazee da waeleza kufadhaishwa na vurugu za Oktoba 29. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uelekeo vizuri kabisa. Story nyingine inasema ofisa magereza shikiliwa madai ya kuua mpenzi wake. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Uelekeo. Mtazamaji wa Kasaco Media, tukiachana na gazeti la Uelekeo, tukija gazeti la Raia Mwema linasema siri nzito, Samia fichua njama kutaka kupindua dola. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Raia Mwema. Hiyo story imepewa uzito. Lakini story nyingine inasema waziri wa ota urais 2030. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Raia Mwema inasema Aweso atoa mpya. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema. Story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili inasema tume kuchunguza maeneo 6 ya vurugu. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hilo hilo la Raia Mwema. Tukitoka gazeti la Raia Mwema tunaingia gazeti la Wamachinga. Wao wanasema Dr. Samia atoa msimamo. Kwa story hii utaipata ukurasa wa 3, ni baada ya kukutana na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Story hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito inasema RC Chalamila, Rais Samia umeunda serikali inayounganisha taifa. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Wamachinga. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Wamachinga inasema bodaboda nchini waswa kuhimiza amani. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Wamachinga. Tukiachana na gazeti la Wamachinga, tukihamia gazeti la Mwananchi hili, wameweka story picha, wameweka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisema wewe ni nani utupangie. Na kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine, maswali tata wizi kanisani kwa Gwajima. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Mwananchi inasema mahakama yaipa tume ya Jaji Chande serikali siku 7. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine, madaktari wa uguzi wamkingia kifua tabibu Tabora. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tukiingia gazeti la Mwanahabari nasema Rais Samia, vurugu zililenga kupindua nchi. Kwa undani wa story hii utaipata katika gazeti la Mwanahabari ambayo imepewa ukubwa kabisa story hii. Story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Mwanahabari inasema matumizi holela ya dawa ni janga jipya, jamii yatakiwa kupambana nalo. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanahabari. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tukiungana na gazeti la Nipashe, wao wanasema msimamo mkali wa Samia Disemba 9. Kwa undani wa story hii utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia mwanga wa jamii. Lakini story nyingine, mganga mkuu wa serikali aonya matumizi holela ya dawa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Story nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe inasema chuo kikuu cha dahili mara 10 ya uwezo wake chazuiwa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Story nyingine ambayo ni ya mwisho iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe inasema aliyekosa mtihani kidato cha pili kwa tuhuma za uhaini wa Oktoba 29 aachiwa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe.
Tukiingia katika magazeti ya michezo, anasema Pedro, Yanga bado haijafika kwenye ubora ninaoutaka. Kwa undani wa stori utaipata katika gazeti la michezo la Nipashe. Lakini stori nyingine inasema Azam FC Singida BS Black Stars vita Ibenge Gamondi. Kwa undani wa stori hii, wale wapenzi wa kandanda utaipata katika gazeti la michezo la Nipashe la leo. Lakini stori nyingine katika gazeti la The Citizen nasema Samia pushes back. Kwa undani wa stori hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la The Citizen. Na mtazamaji wa Kasako Media, ni hayo ni magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu kwa siku ya leo Disemba 3. Ulikuwa nami Emily Mwaipopo ambaye nimekuletea magazeti haya. Jiunge nami kwa ajili ya magazeti ya siku inayofuata. Bye bye.